Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, sisi bado tupo nje ya dimba la Benjamin Mkapa, tumekuja kushuhudia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, namna gani ambavyo Young Africa leo wanakuja kuminyana dhidi ya Azam FC. Nipo na God Yanga, bwana huyu tunamfahamu vizuri zaidi, ikiwa leo mapema. Kwa nimeshangaa mapema Godi leo amekuja kuangalia nini hapa uwanjani, maandalizi gani ambayo Godi kaja kuyafanya hapa, ikiwa game saa 2:30. Godi, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Uko poa?
Bwana, Yanga influencer.
Naona Yanga influencer.
Yani kadi bila malipo ni mzigo. Mwananchi jisajili.
Ushajisajili hadi wewe?
Yani kama mwananchi mpaka sasa hajajisajili, bana, labda kuna kitu anatutafuta na Yanga wenzie. Yani huyu ana sababu zake binafsi ambazo huyu anaweza akawa sio familia.
Sio familia.
Yani huyu sio familia. Mwanafamilia mpaka sasa hivi mchakato ameuona una zaidi ya mwaka mzima au niweze kusema miaka 2. Alikuwa na uwezo wa kufanya sababu yoyote ile ambayo anaweza akaifanya akajisajili. Kwa hiyo sisi ni kati ya wale ambao tunawaamsha wenzetu ambao wanasahau, tunawaamsha. Bana, we kama sio mwanafamilia utuambie tu kwamba bwana mimi
Mtafutie usafiri gani?
Lakini kama ni familia basi hakikisha kwa sasa hivi content kuu ya Yanga ni kujisajili. Jisajili uwe mwanachama ili timu yetu tuweze kuipiga. Oya we Kolo, wewe wa mchongo njoo hapa, njoo.
Nani yule Kolo sasa?
Njoo, njoo. Mwangalie yule, mwangalie yule, unamwona?
Sasa yule wa mchongo vipi?
Yule Nyingi sana yule wa mchongo yule. Na sasa hivi wameshaija wana kadi zetu za wanachama wale pale. Na wao wameanzisha vikadi vyao vya mchongo. Sasa ndio mjue kwamba kwenye maisha mafanikio ni wanachama. Yaani sisi Young Africans baada ya kwenda kulipa pesa nyingi kwenye nchi za kigeni, maana tulienda Uhispania tukalipa pesa nyingi pale Sevilla kwa ajili ya kuangalia namna gani timu inaweza ikaendeshwa. Tukagundua kwamba ni wanachama na tajiri. Tukaleta kadi za wanachama. Leo hii wale Azam nao wamejiongeza.
Wameona simu wenu semeni.
Sawa, leo tuko nao hapa lakini wameona fursa iko hapa. Na wao wametoa vikadi vyao, nasikia kuna vya gold sio vya nini na nini.
Wanatafuta njia kwa
Si unajua na wao wana vieleni sio vikadi kadi.
Ulisikia?
Nimeviona sana, achaje kuviona.
Sawa Godi tu.
Ambao hawana ni madunduka peke yao. Yaani hao ndio watu wa mwisho. Na sijui wa Tanzania wanaogopa kuiga sijui.
Sawa, tuongelee boli. Leo mnaingia dimbani dhidi ya hasimu wenu, mpinzani wenu ambaye mara zote mkikutana naye tunashuhudia ladha ya boli, tunashuhudia ladha ya kandanda nyumbani hapa. Azam leo mnamtazamaje?
Game itakuwa nzuri, unajua kwa sababu mara nyingi ambazo tunakutana na Azam kinapigika, yani dakika 90 kinapigika, yani yale mambo ya nje ya uwanja yanakuwa hayapo, football inachezwa, kila mtu anaachiwa nafasi, kama ambaye ana uwezo wa kukaba atakaba, ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu atacheza, yani kila mtu anaonyesha timing ambayo anayo. Na mara nyingi ambazo tutacheza na Azam ndio mechi yenye mvuto zaidi. Yani naweza nikakwambia kwa mfano sasa hivi ukitaka kuangalia mechi ya ligi kuu ya Uingereza ambayo ukiangalia hautachukia ni Liverpool dhidi ya Manchester City. Yani hiyo ni big match, lakini pamoja na big match wake ila mwangaliaji haboreki. Uwe shabiki wa Arsenal, uwe shabiki wa Manchester United, uwe shabiki wa klabu yoyote Uingereza, lakini kama uko kwenye kideo unaangalia mechi ya Liverpool na Manchester City, una enjoy soka, una enjoy namna ambavyo wewe unapenda ule mpira. Ndivyo Bongo hapo ukirudi, kama kweli unapenda mpira, uwe shabiki wa Coast, uwe shabiki wa Namungo, uwe si kiongozi wa timu gani, yani whatever the case, lakini kuna mechi moja tu ambayo inavutia, ni mechi kati ya Young Africans na Azam Football Club. Yani hiyo mechi Yani hiyo mechi hakuna mbambamba.
hakuna nyingine.
Yani kinapigika, yani kinapigika. Kama ukiambiwa leo Feisal yuko kwenye dimba pale, kuna Akaminko pale, kwa wale kuna Sospeter Bajana, Sukipla Junior watacheza. Hakuna ulozi, hamna ulozi, sio mtu ataruka nyavu sio nini, hamna ulozi.
Kwani hizo mambo zipo?
Si juzi tu Chamazi nyinyi mlikuwepo pale, likatokea madunduka mawili, moja limeruka limevaa singlendi bonge nyanya, tena ile mimi naliita bonge nyanya lilokosa maarifa. Naliita bonge nyanya lilokosa maarifa. Itu zima limeruka uwanja, security wapo, na ule mchezo wameurudia. Mimi niliwaambia siku ile wamewalea hapa Benjamin Mkapa siku ile wamecheza na Amini, wamecheza na wale nani?
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy. Yani kile security kikaka na jogging na yule mshabiki ambaye anamwaga mwaga vile vidawa, nikamwambia ule ulozi wanaulea wale ma security wa Simba, Lakini wanaenda kuharibu thamani ya mpira wa Tanzania. Yaani wanaharibu kabisa thamani ya mpira wa Tanzania. Maana security lazima afanye kazi yake. Yaani haiwezekani mtu anafanya jambo kama lile Benjamin Mkapa liache kutokea Chamazi, liache kutokea mikoa, na kuna sehemu atafika ataenda kupigana, atauana. Mimi nawaambieni leo wameruhusiwa Benjamin Mkapa na hao nani Jwaneng Galaxy wameenda kuruhusiwa tena, wamefanya ulozi wa ovyo Chamazi. Yaani bora afanye goalkeeper, afanye mchezaji kwa wachezaji wale wapo kwenye pitch. Shabiki anatoka huko, mnamruhusu anaenda kufanya matukio ya ajabu. Hebu jiulize, just imagine yule shabiki ana kisu, ndo kashachukia na yale matokeo, labda ana silaha, anaacha kumzuru yule goalkeeper, au yule goalkeeper kama jazba zingemkuta, maanake kafanya wa kwanza, wa pili angemkanyaga na kiatu, lingetokea nini? Sio matukio mazuri. Kwa hiyo wanayafumbia macho wenyewe madunduka, lakini atakuja kuwatokea Pwani, kwa sababu vitu kama hivi vinaenda vikijirudia, vinajirudia mara mbili, havijirudii mara moja. Wa kwanza akaona, na nimeliona lile lililokosa nani maarifa, Kibonge Maarifa, mimi simjui, atajua mwenyewe na maisha yake.
Kwani unamjua au?
Mimi namuona ana akili. Sikakaa mbele za mike akaanza kusema kwamba mechi ya Yanga atakuja kufanya, mwambie ajaribu. Yaani kama mechi ya Yanga anajiona yeye kweli kidume, aje ajaribu hapa mechi ya Yanga, afu sisi ndio wenyeji kwenye mchezo huu ambao unafuata.
Sawa.
Aluke shabiki wa Kolo aende nyuma golini kwa Djigui Diarra, screen protector, aende akalete ulozi. Sisi ndo wananchi tunawaonyesha kwamba hii timu ya serikali au sio ya serikali. Naona labda wanachezea timu zingine. Waendelee kurukaruka huko Kokosti, sijui Mwadui na Mungu huko, Mashujaa huko, waangaliwe kwa sababu usalama wa wachezaji umekuwa mdogo kucheza na madunduka. Jitu linaweza likajirukia tu uwanjani likaenda kufanya yake. Yule kwanza kaenda kubeba taulo, kabeba maji, kabeba kila kitu. Ukimuuliza hana majibu. Ni ulozi tu. Yaani uone wachezaji wazuri kweli, Mashujaa kuwatolea taulo kweli. Mashujaa sasa amepigika pale, chuma zina za kutosha, Mashujaa ameposti mpaka dude limelala chini.
So rudi kwenye boli la leo dhidi ya Azam FC, umenitajia namna gani ambavyo kikosi cha Azam FC kinapokutana Young Africa, coach Dabo, na tulimuona mchezoni dhidi ya Geita Gold mlipomaliza kule Chamazi, alikuja sijui kuangalia mifumo miwili mitatu, pengine kajinyakulia baadhi ya mbinu za kocha Gamondi. Mnaamini leo atakuja na upinzani wa tofauti na ule wa Oktoba 23 hapa?
Hakuna kocha ambaye amefanikiwa kwenda kuisoma Yanga mpaka sasa hivi. Makocha wote ambao wanakuja kwenye mechi zetu kuziangalia mechi zetu, hakuna hata kocha mmoja ambaye amefanikiwa. Huyu Dabo ndio yule ambaye alikuwa anawaambia wenzie kuhusiana na Pacome Zouzoua, lakini mwisho wa siku aliishia kula chuma tatu hapa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini haitakuwa na ugumu wa kiasi hiko kwamba labda Azam atachukua matokeo kweli. Hiyo haliwezi kutokea. Sisi tuko kwenye njia ya ubingwa saizi na tumetolea macho championi wetu.
Hatujai kuona
Yaani hatuna masiala. Saizi tunataka tumalizane na hii mechi ya Azam. Kinachofuatia ni mechi yetu dhidi ya Amini na nani Mamelodi. Kwa hiyo ndio mechi yetu inayofuatia. Hey, change. Sio hiyo.
Sawa, ushindani wa Young Africa na Azam FC Godi unakuwaga ni wa matokeo 3-2-1, 3-2-1. Hatujai kuona magoli kupitiliza tukiangalia takwimu za michezo minne iliyopita hii ya karibuni. Ushindi huo
Quality, yani sio kwamba Azam hawana uwezo. Azam wana wachezaji na wana quality. Na sisi tuna wachezaji tuna quality. Pale kinachotokea kwenye pichi ni kwamba ni ushindani wa wachezaji. Sisi quality yetu inazidi kwao. Yaani tuna Maxi, tuna Azizi, tuna Pacome, Al Khalid Aucho. Hilo eneo ndo eneo ambalo linatubeba mara nyingi. Wale wapinzani wetu kwenye hilo eneo, yani wao wana watu ambao sisi wengine tushatema, yani tumetafuna tukaacha.
Feisal leo anakuja na vita yake.
Yani tumetafuna tukaacha. Sijui Yaniki, sijui nani, tushatafuna tukaacha. Kwa quality ndo ambayo inaendaga kuamua. Wanajikaza we, mwisho wa siku pumzi inakata, sisi tunapiga kwenye mshono tunamaliza. Hata leo hapa wanajikaza hapa, wanaweza kala chuma mbili au moja. Kwa sababu sisi leo
Leo 5G isimame.
sio lazima sana. Yaani leo sio sisi tunacheza kimkakati. Sema nyie hamjajua, sisi tunacheza kimkakati. Mechi ya leo hapa Yanga akitoa sare sio maumivu kwetu wala sio issue. Sisi sare kwetu kwa mpinzani ambaye mnaenda naye kwenye lesi ya ubingwa Azam na Makolo. Ukitoa sare ukachukua alama moja kwa Azam FC ambaye tayari raundi ya kwanza ushamtandika, ina maana umechukua 4, yeye kachukua 1.
Ikiwa unapunguza gap hapo, unapunguza gap.
Hiyo ni hesabu. Sio sisi tu, na wao watakutana wenyewe kwa wenyewe. Pale ndio sisi tunamaliza Tukimtandika kabisa, na ndio leo leo tunatangaza.
Akichukua tatu.
Kwa sababu uko mbele hakuna kizuizi. Hivi wewe unadhani nani atatuzuia baada ya mechi ya leo? Uko mbele.
Tani.
Nani?
Tani.
Uko mbele tushaambia kuna mtu lazima ale goli 10. Mtamtafuta tu. Yupo.
Tofauti na zile tano ambazo zilisindikwa.
Yaani wale walokula 5 wale wajitathmini. Zinaweza zikaongezeka zikafika 10 kwa raundi ya pili. Kwa hiyo nyinyi mtamtafuta nani anakula 10 kwa raundi ya pili. Ila amini kwamba mechi ya leo sio tukimalizana nayo leo. Leo Yanga kaokota sare, Yanga kashinda. Yaani uchampioni mweupe, yani mweupe, huko mbele hamna kizuizi. Sasa nani? Wewe unamuona raundi ya pili ambaye anaweza kabisa ukasema huyu anauma uma sana meno. Ajelewa ati achukue alama 3, nani baada ya huyu?
Aprili inayofuata naona tarehe tayari ishaikuwa hadharani.
Ya wale madunduka.
Wanasema wamejipanga.
Sasa hivi wewe mtu timu inamtegemea Saido, Chama, Ngoma, wachezaji watatu. Ndio klasi walionayo, ni hivyo vibabu ndio vije tuacheni sisi hiyo kesi.
Kuna Fred Mike anasema siku hizi muda unaongea.
Hiyo kesi hiyo wakati tuko nusu finali ndio tutakuwa tunaitibu ya Champions League ya Afrika.
Mudathiri haya leo simu itaita ama bado imekatwa? Maana
Ambacho naweza nikakuhakikishia, muda simu itaita leo na muda simu itaita mechi na Mamelodi. Yaani leo itaita na mechi ya Mamelodi simu itaita ya Mudathiri. Itaitaitaje? Itaitaitaje pale.
Feisal Salum Aziz Ki bato hapo ndani. Nani unampa asilimia kubwa?
Azizi ana goli 13, ana assist zaidi ya assist 6. Alafu Feisal ana goli 12, assist 4. Na hizo goli 12 kuna goli 4 alizifunga wachezaji wakiwa 6 uwanjani, timu pinzani. Yaani hakuna upinzani. Azizi ni mkubwa sana, ashafanya makubwa sana, kafika mbali wenye mpira. Feisal katoka Zanzibar kacheza Tanzania bara, shughuli kamaliza. Mwenzie kacheza Spain, kacheza Ivory Coast, leo yuko Tanzania bara na bado atakuwa na vilabu vikubwa. Feisal baada ya kutoka pale Zanzibar kaja Yanga, ndo ukubwa wa kaumalizia pale, kaenda Azam, akitoka Azam utamsikia tu anahangaika na vilabu vingine vidogo vidogo huko, utasikia Coast sijui wapi huko, kama ambavyo alihangaika wachezaji.
Hapa ni ndege.
Yaani Fei aenda kacheze nchi za watu mpira, na acha kuushabikia huo mpira.
Mara pap Messi.
Kani kama katoka Yanga kweli, kaiacha Confederation timu inafika finali, kaiacha Yanga hii ya engineer ambayo sasa hizi inaenda kwenye nusu finali ya Champions League ya Afrika. Fei akacheza timu nyingine nje ya nchi, yani akitoka Azam Ndanda, Lipuli, sio nani huko, utasikia Kimara Rangers, atarudi tena JKU, sio Mlandege nani.
Nasikia anarudi kwa mnyama bwana, hizo za ndani.
Ndio nimekwambia mimi akitoka pale anaenda nando anatokomea kwenye vilabu vidogo vidogo hivyo.
Sasa pale pale si rahisi. Pale si rahisi.
Na madunduka nao wengine hao anaweza akajichomeka chomeka huko, hata tokomea tu, hakuna tena shughuli ishaishaga. Yaani sisi tungekwambia mchezaji huyu ni mkubwa, atafika mbali. Sisi tunaelewa. Mchezaji kama Clement Mzize akizingatia anafika mbali. Yaani utamuona apanda ndege anaenda kucheza nchi za watu. Mchezaji lese kama Shekhan akizingatia anafika mbali. Yaani uache tu kuruka hapa kwenda pale hapa. Hivi vilabu vitatu wewe cheza kimoja nenda kama ambavyo wengine walifanya. Lakini utoke pale uje hapa, unategemea utaenda wapi? Yaani upande ndege uende nchi nyingine? Nani amewahi kufanya?
Sawa, tutakutana baadaye bwana.
Baada ya mechi.
Bwana huyo ni God Yanga ambaye tumezungumza hapa yote ya kimichezo. Tunafahamu saa 2:30 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara inakuja kumenyana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. PMBet wao ndio wanakuambia bashiri na ushindi kupitia promotion yao ya Hero Sport, ambapo unaweza kubashiri michezo mbalimbali na kujiingizia katika dashboard ambayo itakupelekea baadaye kuingia katika wale washindi ambao wanaenda kuvuna pikipiki kwa kila wiki, lakini pia pesa siku ni wewe tu kuchagua kutembea ama kupanda usafiri wako mwenyewe. Hii ni www.pmbet.co.tz.